Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, sote sisi ni maiti watarajiwa. Tunatembea hali ya kuwa umauti uko migongoni mwetu. Hakuna anayejua ni wakati gani atakufa, wala ni mahali gani atakufa, wala ni kifo cha aina gani kitakachomkuta. Inatupasa kufanya maandalizi makubwa kwa ajili ya safari hii ya mauti na huko tunakokwenda. Mauti yanauma, mauti ni uchungu. Mtu anapokufa ananyang'anywa kila kitu chake, mpaka jina lake analoitwa haitwi tena. Utasikia watu wanasema maiti atazikwa saa ngapi, marehemu atapelekwa wapi. Haya ndiyo majina utakayopewa. Fanya maandalizi leo kwa ajili ya safari hii ngumu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kututhibitishia hilo ametuambia katika Qur'an baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja uchungu wa mauti. Allah ametumia neno kuonja kwa sababu kuna test, kuonja kuna ladha, maanake mauti ni uchungu. Umeandaaje maisha yako kwa mauti ambayo ni uchungu? Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kisha sote sisi tutalipwa ujira wetu kwa yale tuliokuwa tukiyafanya hapa duniani siku ya Kiyama. Umechuma mazuri utalipwa mazuri, umechuma mabaya utakwenda kukutana na mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema faman zuhziha anin nar, yoyote yule atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannat faqad faz, na akaingia katika pepo, huyo amefuzu. Allah anamalizia kwa kutuambia wamal hayatu dunya illa mataul khurur, hayakuwa haya maisha ya duniani isipokuwa ni mchezo na upuuzi tena wa muda mfupi. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika mauti ni uchungu, kwa hakika mauti tunayo, hatuwezi kuyakimbia. Kinachotakiwa ni maandalizi kwa ajili ya mauti, kinachotakiwa ni maandalizi kwa ajili ya maisha yetu kesho akhera, kwani hapa duniani maisha yetu ni mafupi sana, na tutakapoondoka, kila unachokipenda, kila unachokiona bora utakiacha. Kama ni mke ataolewa, kama ni mume ataoa, kama ni watoto wataendelea na maisha yao, pengine wakusahau hata dua wasikutilie. Andaa maisha yako leo, andaa maisha yako leo wewe mwenyewe kwa ajili ya kesho yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, na Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia, na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.